Mbona maji kule hakuna? Nakuuliza wewe, maji mbona kule hakuna?
Lakini hukuniambia kama unaenda.
Nikwambie nini wakati sheria yako unaijua? Nile saa ngapi, nioge saa ngapi, niondoke kazini saa ngapi? Kazi umenipa wewe?
Nisamehe mume wangu.
Ah. Kwa ndo hivyo, yani mnamsetia tu ndugu yenu basi mnaona kama analijua.
Sukuma ke. Vijana sasa hivi inabidi tuwape elimu kuishi na wake zao.
Ah,
Vijana ndugu yetu wanateseka sana,
elimu gani bana hizo za shule ya msingi? Watu tumemaliza vyuo kwa sababu ya hivyo vitu.
inabidi bado watu wazima tuwaelekeze jinsi kuishi na wake.
Mimi nimesomea mapenzi, mimi nimesomea mapenzi Cuba.
Pia
Wewe umesomea hapa Bongo, unataka kulingana na mimi?
sema ndugu yangu hata anasofu mke, anasofu kisa nini mke wake.
Ah, mimi si soft kisa mke bwana, wewe ninavyochana.
Jamani. Ndani sukuma kete, sukuma kete.
Cheza. Ndio.
Ah, kawaida hii nalo kama linaisha vile.
Babu cheza, unaongea sana.
Anamfikiria mke wake huyu.
Ah.
Na bado atakusumbua sana.
Namfikiria mke wangu wapi babu?
Panga lingine sasa.
Atanisumbua na nini sasa?
Kama vipi panga lingine basi. Au ingia huko basi.
Ishaisha eh.
Nimeshaombea kete moja.
Panga lingine babu.
Hamna lolote.
Ana mawazo huyu, anamwazia mke wake huyu.
Anamwaza mke wake sana kusumbua.
Ah, mke babu.
Hapo na yeye ndo atakusumbua.
Piga chini.
Lazima umwazie mke.
Kwanza umefagia leo?
Ah, nifagie nini sasa?
Hujafagia nyumba.
Mimi naanzaje kufagia babu?
Umeua kifagia umefagia.
Ah, wewe unaboa tu, hamna lolote.
Achana navyo vitu ndugu yangu.
Sasa atanifungaje hili hapa mwanangu?
Huwezi. Huwezi kabisa.
Hii hapa nataka nile ni mimi ndo nakwambia sasa, hapa ananifungaje hapa?
Wewe analeta hivi. Hiyo analeta hivi.
Hamna lolote hapa. Labda atanifunga kwa sababu ya makete mengi. Mimi mwenyewe ndo hivyo, nina miaka mingi sichezi.
Seti hapo.
Kwa hiyo unakuta tu ananifunga fadi mradi tu.
Bingwa ni bingwa tu.
Bingwa gani bana?
Wewe na mke wako mnaishi sasa.
Naishije? Hayo hayo, alafu maisha ya kurelax, yani tuna enjoy nini?
Hamna kulapsi popote kule sikia Ndugu anakupasua kichwa sana.
Ah we. Ananipasua kichwa gani? Mimi anipasue kichwa mtoto wa kike?
Inabidi kumpeleka wataalamu kwanza
Mtoto wa kike mimi anipasue kichwa?
upate na nini, upate hata tiba kuishi na mke.
Hamna lolote bwana, wewe unaniongopea tu. Unanipanga hapo ili onekane na wewe umo basi.
Labda hata raza kwa hata raza kuangalia hivi.
Panga babu, lishaisha, lishaisha.
Nipange wapi babu?
Limeisha hili, limeisha hili.
Sasa tatizo ndo hiyo sasa.
Ingia.
Ah, niachane nayo wapi babu, unavuruga haya.
Unaweza kuendesha kabisa mtu draft.
Mjomba, ingia mjomba hapa, mjomba.
Huwezi draft kabisa ndugu yangu.
Ingia.
Da, wewe mzinguaji mwanangu.
Wewe nenda bana.
Wewe nenda, wewe kucheza draft.
Mzinguaji kabisa, unaboa mwanangu.
Unaweza kuendesha familia yako mke wako. Huwezi kabisa.
Ila sio kesi. Sasa unajua nini mwanangu?
Eh.
Njoo kwanza mwanangu.
Nipe mchongo basi, mchongo wa pesa ni ndugu yangu.
Mchongo wa pesa wapi babu?
Eh, nipange basi, nielekeze.
Sio mchongo wa pesa. Sasa iko hivi mwanangu.
Eh.
Kuna majambo umeyaongea. Ni kweli mwanangu, ulikuwa unaleta mzaha pale, ila amenitachi kwa sababu mimi familia yangu kweli imeungua.
Sasa mimi nataka kushauri kitu kimoja. Dunia sasa hivi mwanaume hafai kuumiza kichwa na kumuumiza mwanamke. Pia mwanamke. Wewe piga chini, achana naye, tafuta mwanamke mwingine. Wewe utaumiza kichwa kwa mwanamke mmoja.
Da.
Unapiga chini kwa mwanamke mwingine, ndio mwanamke ambaye amekutoka kwenye ubanda huko.
Nimemtoa ubandani kweli, si unajua?
Unaona mwanamke wa rangi. Wewe unapiga chini, tafuta mwanamke mwingine, maisha yanaenda.
Eh. Da.
Unategemea na familia vijijini huko, ndugu anakutegemea. Wewe piga chini kwa mwanamke mwingine. Unategemea na familia nyingi mkoani, vijana kutegemea. Wewe umize kichwa unamfikiria mke, lini utatafuta pesa?
Da.
Hata wajibu wake ndio mwanamke anakukosa sasa.
Anaasha ukosa kwa sababu inanitesa sana, kwa sababu yani nikija kijiweni naona ndo kama na enjoy, nikienda nyumbani makelele hapakaliki.
Kwa mwanamume. Sasa inabidi uachana naye sasa. Tafuta mwingine. Basi wewe achana naye, piga chini, tafuta mwanamke mwingine, achana maisha yaende. Asikuumize kichwa sana mwanamke huyo.
Si unajua tena wanawake hawa kuokotana vijana tena sisi
Kwanza ulipata wanawake kwenye nani huko, wanawake wenyewe wa kucha tu.
ndiyo kwenye vigodoro huko, si unajua vijana tena hatulali.
Unaachana naye hivyo.
Sasa unachukua unahisi labda atapo.
Wewe piga chini, achana naye, maisha mengine yaende.
Da.
Ili upate amani ya nafsi. La sivyo utapona ndugu yangu.
Yaani pale mwanangu umenitoa mchezoni kabisa, umenitoa mchezoni.
Achana naye. Mimi nimeamua kukusaidia tu kama kijana wangu, kama ndugu yangu, achana naye.
Kwa hiyo nipige chini.
Maisha yaende, piga chini, achana naye. Unaweza kuchukua mwingine kutoka kwenye vigodoro.
Asa nilijua labda anaweza kubadilika, nilijua anaweza kubadilika, kumbe mwanangu ndo amekuja kuwa pasua kichwa kabisa.
Basi mimi nakushauri ndugu yangu, achana naye, fanya mambo mengine, tafuta mwanamke mwingine, ili utafute amani ya nafsi.
Sasa subiri nikirudi nyumbani.
Karibu. Karibu mume wangu.
Uniletee maji kwanza. Vipi kwanza, msosi tayari?
Hapana, nimekupigia simu kupatikana.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kuulize kuwa unarudi kula au umepitia kwenye video vyako?
Mimi kurudi kwangu hakuna muda, sipigi simu, sipigiwi simu. Muda wote mimi narudi. Alafu vipi kwanza msosi tayari, maana tusongee mengi.
Bado.
Kwa nini?
Ndio napika.
Unapikaje sasa hizi? Mimi nina njaa. Alafu wewe unasema saa hizi ndio unaanza kupika. Kwa hiyo sasa mimi nife? Nimesha kuvumilia sana, matukio yako yanajirudia rudia. Sasa iko hivi, sikiliza. Naondoka, nikirudi nisikukute katika hii nyumba.
Samehe.
Nikusamee vipi? Haiwezekani mimi kukusamee kwa sababu ni vitu vya kujirudia rudia. Ina maana unafanya vitu kwa maksudi. Naondoka hivi, nikirudi hapa ndani nisikukute.
Oh, toka jioni bado unanengeneka na vyombo.
Kila kitu hapo jikoni kitakuwa vizuri kabisa. Nakwambia matatizo yote vitaisha vyote.
Yaani umeamka muda unanengeneka na vyombo, uwanja hujafagia, kule ndani kazi zinakusubiri, hujadeki ndani hapo mimi najisikia njaa. Wewe bado unanengeneka na vyombo. Jana yenyewe umeosha vyombo, mwiko umeacha mwiko na mikoko.
Nisamehe kwa hilo mke wangu.
Sufuria yenyewe ilikuwa inateleza.
Nitahakikisha kila kitu kishakuwa sawa mke wangu. Utaona kila kitu wewe mwenyewe utafurahia. Usihofu kwa hilo. Hapo sasa naosha kila kitu.
Naomba hivyo vyombo ving'ae sasa hivi, afu na ndani kazi zinakusubiri. Alafu najisikia njaa.
Ndio vitu vizuri.
Karibu.
Asante. Vipi, nimemkuta Bwana Kalunda?
Umemkuta yupo yeye.
Basi nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Bado ongea kwa
Vipi Kalunda?
fresh.
Mbona umeshika brush tena hivi?
Fresh mke wangu. Kwa naosha nilikuwa namsaidia mke wangu kuosha.
Unaosha vyombo? Da.
Unajua nampenda sana mke wangu.
Leo leo au siku zote?
Sasa leo leo.
Ah. Wewe ndio mshauri wangu mkuu. Alafu unaniambia mimi nimpige chini mke wangu, kumbe wewe mwenyewe unaosha vyombo? Ah, unaosha vyombo.
We Kalunda wewe. Nyinyi mnaongea mazungumzo gani ambayo hayaishi?
Nilikuwa namsaidia mke wangu kuosha vyombo kamaliza kila.
Vyombo vinakusubiri kule ndani hujadeke, uwanja hujafagia, hapo mwenyewe najisikia njaa.
Yaani osha vyombo vyote nitamaliza kila kitu.
Nyinyi mnaongea mazungumzo gani ambayo hayaishi?
Kila kitu kitaweka sawa, kila kitu kitaweka sawa vizuri.
Nipande kichwani. Ah, na wewe naomba utoke nje. Naomba utoke nje. Naomba uende nje. Unashangaa nini? Naomba uende nje. Toka nje. Kwamba unamshangaa umjui au? Ahe, na wewe rafiki yako alokuja asubuhi asubuhi mlikuwa mnaongea naye nini?
Kuna habari kwa ananielekeza habari fulani za kuhusu kazi.
Habari gani hizo mlizokuwa mnaongea na yeye?
Kuna habari za kuhusu kazi mke wangu. Ndio alikuwa ananipa taarifa.
Kazi gani ambayo mimi nisijue mkeo? Kazi gani?
Alikuwa ananipa taarifa kuhusu kazi.
Vipi tena?
Naondoka kwetu.
Hapana, naomba unisamehe. Turudi ndani tukaongee.
Nimechoka mateso yako, naomba niache niende.
Ni watu tu wamenishauri vijiweni huko.
Naondoka kwetu, sijaua kwetu kwetu.
Nakuomba.
Naomba niache niende kwetu.
Nakuomba.
Naondoka kwetu.
Hapana, nakuomba.
Naondoka kwetu, niache, naondoka kwetu.
Nakuomba.